Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hebu tupe upendeleo Gilly Bonny Online TV. Kuna Mheshimiwa Lowassa aliondoka hapo na wengine wakaondoka, lakini najua CHADEMA hamkutaka sana kuzungumzia hili, nadhani mliona mtampa kiki na nini na nini. Hebu tupe upendeleo, hebu zungumzia kidogo hili swala. Limewaathiri vipi kuondoka kwa Lowassa CHADEMA?
Sijui ni upendeleo upi. Naweza nikawapende.
Kwamba utujibu, maana nilikuwa naona kama hamtaki kuzungumzia sana hili swala kuanzia viongozi wa juu mpaka chini.
Sema tulichokuwa tunakizungumza wakati wote labda sicho mnachokitaka nyinyi, lakini tumezungumza na tumezungumza sana tu kwamba Lowassa tunamshukuru alikuja CHADEMA, tumemtakia kila la heri. Hakuna jambo lolote ambalo tunaweza kusema kwamba chama kimeathirika, kwa sababu alikikuta CHADEMA kama kilivyo na kikaimarika zaidi, na kuondoka kwake hakutakifanya CHADEMA kurudi nyuma, kwa sababu sio wanasiasa wakubwa walishaikuja CHADEMA kaondoka. Tuna wanasiasa wengi walikuja CHADEMA, hata wakina Dr. Slaa walitoka CCM na leo wamerudi CCM, CHADEMA endelea kuwa imara, na wengi wale watakuja na wataondoka, CHADEMA itaendelea kuwa imara, kwa sababu CHADEMA tuna principle yetu, ama tuna slogan yetu kwamba safari ya CHADEMA kwenda Ikulu, safari ya CHADEMA kushinda na wananchi kukiamini kuwa chama tawala ni sawa na safari ya treni kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Safari ya treni kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, tunajua maumivu yake ya kawaida. Katika dhana ya kawaida, safari hii inakuwa ndefu sana. Sasa sisi tunaamini kwamba safari hii ya sisi kushinda nchi na Watanzania kutuamini ni sawa na safari ya Kigoma, safari ya treni kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Kuna watu watapanda Dar es Salaam, wengine watashukia Morogoro, Morogoro kuna watu watapanda, wengine watashukia Dodoma, wengine watapanda Dodoma, wakati wengine wanashuka. Safari itaendelea. Alikuja na ameondoka, tunamtakia mapumziko mema ya kisiasa.
Kuna namna ambavyo amewaathiri.
Kutuathiri hakuna maana namna ambayo tunaweza tukaeleza kwamba imetuathiri, kwa sababu shughuli za chama hazijasimama, na juzi tulikuwa na kamati kuu, tumefanya kamati kuu yetu, tumemaliza salama, hakuna athari yoyote ambayo tumeipata, hakuna jambo ambalo tunaweza tukafikiri kwamba we are missing somewhere, kwa sababu ndani ya CHADEMA tuna kila aina ya watu. Yaani substitute ya Lowassa ni maelfu ya wanachadema. Anapoondoka yeye anaiacha CHADEMA kwa sababu we are sure kwamba CHADEMA ina kila aina ya watu wenye kariba ya Lowassa. Kwa sio kwamba Lowassa wakati anakuja hatukuwa na watu kama Lowassa, walikuwepo. Lakini tunajua kwamba kila wakati, kila nyakati zina aina yake ya siasa na aina ya watu ambao wanafanya siasa. Wakati ule tulimhitaji sana Lowassa. Sidhani kama CHADEMA wakati huu tutamhitaji sana Lowassa. Sidhani. Si wakati ambao tunaweza kuamini kwamba tungemhitaji kuliko wakati mwingine. Kwa hiyo alikuwepo na wakati wake umeshakwisha, na yeye mwenyewe kwa sababu ni mtu mzima amepima, ameona kwamba mbona hamumuulizi kwa nini hasemi kwa nini ameondoka CHADEMA? Mbona tu anasema yeye amerudi nyumbani, amerudi nyumbani, amerudi nyumbani, amerudi nyumbani. Na sisi tunaamini kama yeye anasema amerudi nyumbani, basi tunamtakia heri huko nyumbani alikokwenda.
Mheshimiwa Sosopi, kwa nini unasema kwamba hamtaathirika wakati historia inaonyesha kwamba katika uchaguzi hizi mtu aliyepata kura nyingi nadhani ilikuwa ni Dr. Wilbrod Slaa wakati anagombea na Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete, kura kama milioni 2 hivi nadhani. Lowassa kuja CHADEMA, historia ikaandikwa Tanzania kutoka kura milioni 2 za mpinzani mpaka kura milioni 6 dhidi ya kura milioni 8 na pointi za rais aliyetangulia. Kura karibu 2000 tu hivi kuna interval hapo. Alafu yule mtu aliyepata hizo kura zote karudi kule kwenye kura milioni 8. Alafu unaniambia kwamba CHADEMA hajaathirika.
Historia ya chama hiki nataka nikukumbushe na watazamaji wako. Mfumo wa vyama vingi ulipokuwa unaanza katika nchi hii mwaka 95, Sawa? Hatukuweka mgombea urais CHADEMA 2095.
2000? 1995.
1995. 1995 kwa mara ya kwanza mfumo unaanza, hatukuweka mgombea wa urais. Lakini CHADEMA ilipata wabunge watatu. Imagine. Tulipata wabunge ngapi? Watatu. Tukamuunga mkono Mrema na tukapata madiwani 42. Mwaka 2000 hatukuweka mgombea, tukamuunga mkono mgombea wa CUF Lipumba profesa, tukapata wabunge watano, madiwani 75. Mwaka 2005 kwa mara ya kwanza CHADEMA tunaweka mgombea urais Freeman Aikael Mbowe, mwenyekiti wetu wa chama taifa. Kwa mara ya kwanza tunaweka mgombea urais, na ni kwa mara ya kwanza tuligeuza siasa ya nchi hii kihistoria, tukifanya siasa ya kisiasa, siasa ya kisayansi, siasa ambayo Freeman Mbowe alibadilisha mwelekeo wa siasa za nchi hii, picha yake na namna ambavyo zilikuwa zikifanywa. Kwa mara ya kwanza tunatumia helicopter for the first time katika historia ya nchi hii. CHADEMA ndio sisi tulianza kwa kutumia helicopter na kutambulisha vazi letu rasmi la combat mwaka 95, mwaka 2005. Mgombea alikuwa mwenyekiti wetu wa chama taifa Freeman Aikael Mbowe. Tulipata na kura nyingi za urais, lakini pia tukaongeza wabunge kutoka wabunge watano mpaka kufikia wabunge 11, wa madiwani mpaka kufikia madiwani 105. 2000 ngapi? 2005. 2010 mgombea akiwa Dr. Wilbrod Slaa. Angalia wakati tunabadilisha na wakati hatuna wagombea. Je, kuna athari gani CHADEMA tulikuwa tunaipata? Is it positive or negative? 2010 Dr. Slaa akiwa mgombea urais, tulipata kura nyingi za urais zaidi ya kura milioni 2. Sawa? Kutoka za Freeman Aikael Mbowe mwenyekiti wetu wa chama taifa 2005. Tukapata wabunge 48, madiwani 568 almost na halmashauri zaidi ya 3. 2010. 2015 amekuja kugombea mtu mwingine. Umeona chati yetu inavyopanda, tuna gain kuliko CCM wanaoluzi. Kwa alipokuja, atakuja mwingine 2020 atapata kura zaidi alizopata Lowassa. Hatujawahi kuwa na mgombea mmoja miaka yote. Hatujawahi kuwa na mgombea mmoja miaka yote, kwamba kila mwaka tunabadilisha. Na haina maana kwamba kila mwaka lazima tutabadilisha, ila kuna wakati utafika tunaweza kuwa na candidate ambaye anaweza kugombea mara mbili mara tatu. 2015 wabunge kutoka 48 wabunge 73. Ukiacha biashara haramu ilikuwa inafanyika kutoka madiwani 500 mpaka madiwani 1000. Sawa? Kutoka halmashauri 3 mpaka halmashauri 23. Kila mahali CHADEMA ipo, sio kwa sababu ya Lowassa, kwa sababu ya uimara na ujengaji wa chama hiki, uimara wa viongozi. Chama hiki sisi leo kinavyopendwa, hata wewe tukiamua kupa nafasi ya kugombea udiwani huko unakotoka utashinda kupitia CHADEMA. Sio tu watu watachagua tu mgombea peke yake, lakini pia chama hiki ni lifestyle. Yaani leo CHADEMA mimi nikivaa nilivyo nikapanda ndege nitakutana na mtu atanilipia flight. Na kwenda fanya ziara wapi nakutana na watu wanatulipia hoteli. Kamanda tunashukuru. Yaani hiyo ni namna ambavyo naona watu wanakipenda chama hiki. Kwa hiyo CHADEMA is a lifestyle. Na lifestyle ya CHADEMA ni kwamba wakati wote lazima tuwe na progress ambayo ni positive. Kwa kuja kwa Lowassa na kuondoka zile milioni 6. Lowassa ameondoka, mbona hatujaona hizo milioni 6 zikiondoka? Alisema mpeleke kula kwa rais, tusubiri 2020. Sio mbali sana kama hizo milioni 6 zitakwenda huko.
CHADEMA.
Kama sio tu uharamia utafanyika, ambao tunaona hiyo sura ya uharamia kwenda kufanyika, japo hatutatoa fursa hiyo, kwa sababu nafikiri inatosha kulalamika wakati wote, na sisi hatutakubali kuendelea kukubali kufanyiwa uharamia.
Make your day right. Gilly Bonny Online.
TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.